Hali gani mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Kurumba Babas, mwandishi msomi. Hapa tulipo ni maeneo ya kwa Morombo, mtaa wa kwa Melita, na kikubwa kilichotuleta hapa ni kuongea na ndugu Humphrey ambaye yeye siku ya usiku wa tarehe 30 ulikuwa ni usiku mbaya sana kwake, ambapo alivamiwa na wahalifu wanaotumia pikipiki katika jiji la Arusha almaarufu kama Tatu Mzuka, huku akiwa amepanda katika bajaji aliyokuwa ameitumia kama usafiri. Ghafla tu usiku hiyo bajaji ikasimama, kisha pikipiki zikawazingira na walikuwa kwenye pikipiki wakashuka na kuwafanyia uhalifu huo. Zimepita siku takribani 20 na kitu hivi, mwezi kasoro, baada ya kutokea kwa tukio hilo. Alipata matibabu katika hospitali ya KCMC huku jicho lake likiwa limeharibika vibaya na kung'olewa, lakini mwisho wa siku pia alijeruhiwa maeneo tofauti tofauti ikiwemo kichwani na mkononi. Tumekuja hapa kwa ajili ya yeye kupaza sauti na kuonyesha kwamba tatizo la Tatu Mzuka bado lipo katika jiji la Arusha. Kama Dar es Salaam wanapambana na panyarodi, basi Arusha bado Tatu Mzuka wapo na wanajeruhi na kuwaumiza watu kweli kweli. Hapa anatusimulia kisa cha siku ilivyokuwa hadi leo hii ambapo Mungu ameendelea kumpambania.
Ya, mimi naitwa Humphrey Herman Msange, mkazi wa hapa Arusha. Tarehe 30 mwezi uliopita muda wa saa 5 kama na nusu nilitokea mjini, nikawa nimechukua bajaji maeneo ya chini ya mti
Majira ya usiku, mchana.
usiku. Kwa hiyo kuchukua ile bajaji, nilipoingia pale bajaji nilikuta kuna abiria moja. Kwa hiyo ule bajaji mimi nakaa kwa Mrombo, kwa hiyo ule bajaji akawa anatuleta. Kufika maeneo ya Maua akashuka abiria huyo mmoja, wakapanda wengine wawili. Kwa hiyo tulivyoteremka kufika kwa Morombo wakashuka wale, nikabakia na dereva mwenyewe. Kwa hiyo dereva nikabidi nimwambie bana, nitakuongezea hela ili unifikishe nyumbani. Kwa hiyo nikaondoka na dereva, tukafika maeneo hapo Msasani B. Wakati nakunja kona tu kama miguu kama 15 akapaki. Nikamwambia mbona unapaki? Hakusema chochote. Ile hajaongea chochote, zikawa zinakuja pikipiki mbili na watu. Ndio wakaanza wakanifuata kwenye bajaji pale, nikamwambia ni nini mnahitaji? Hawakuniambia, ndio wakaanza kunijeruhi. Kwa hiyo baada ya kunijeruhi pale ndio kichwani.
Wakakujeruhi sehemu gani? Hebu eleza. Yaani.
Wanipiga panga kichwani ambapo nimenyoza kama nilishona kama nyuzi 8 hapa na hapa mkononi na jichoni. Jichoni walinipiga na sasa sijajua mbona walinipiga nani jichoni. Kwa hiyo baada hapo akaniambia tupe simu, tupe pochi. Kwa hiyo nikawa nimewapa pochi na simu. Baada hapo akaondoka. Yule bajaji nilikuwa naye lakini hajafanya chochote. Baada ya hapo ilikuwa ni usiku, kulikuwa ni kumetulia, hamna mtu yote. Huyo bajaji nikawa nimwambia nipeleke nyumbani. Huyo bajaji akanileta mpaka nyumbani. Sasa kufika hapa nyumbani sasa tayari damu zinatoka nyingi sana, nikaa kama fahamu inanikata hivi. Sikuweza hata kuchukua namba ya simu ya bajaji wala chochote kile. Bajaji yule na baadaye akaondoka bajaji. Kwa hiyo nikapelekwa hospitalini usiku ule ule, majirani wakapigiwa simu, nikaenda St Thomas nikashonwa usiku ule ule kichwani na mkononi. Baada hapo wakanitundikia drip pale, nikalala pale. Asubuhi daktari wakapita wakaniambia huko ulikoshona huko vizuri, ila jicho litakuwa na shida, inabidi uende KCMC. Kwa hiyo tarehe 31 saa kama 10 hivi nikaanza safari kwenda KCMC. Kwa hiyo kufika KCMC nikaingia emergency pale, emergency wakaniambia bana, hapa lazima kwanza tukufanyie CT scan tuangalie kichwani, labda kutakuwa na bleeding kwenye kichwa. Kwa hiyo wakaniingiza kwenye CT scan, wakaangalia, wakakuta kichwa hakina shida, jicho ndio lina shida. Kwa hiyo ikabidi wakanipa kitanda. Kwa hiyo kuamka tarehe 1 pale madaktari wakaniita, wakanicheki. Kucheki jicho tarehe 1 wakacheki, madaktari walizunguka wanicheki sana, wakaniambia jicho lina shida. Wakaniambia kaleta tukucheki kesho, daktari mwingine aje, specialist aje mwingine. Kwa hiyo ile tarehe 2 akaja specialist mmoja hivi, mdada mmoja hivi. Akanicheki akaniambia bwana, jicho halina ujanja Humphrey, itabidi litolewe. Kwa hiyo tarehe 2, tarehe 3, kwenye tarehe 4 wakanitoa jicho.
Baada ya kunitoa nikakaa pale tena siku 7. Lakini baada ya kunitoa tu nilivyokaa siku moja ya pili kama siku ya tatu, wakaja maaskari kutoka Arusha kituo cha Murieti. Wakaja kunichukua maelezo. Kwa hiyo nikapa maelezo yangu pale, wakaandika na namba zangu za simu kila kitu ili waanze kushughulikia hiyo. Wakawa wameletea na arabia kesi na ile inaitwa nini ile ya matibabu PO3. Lakini PO3 mpaka sasa hivi daktari hajajaza, mpaka nitakavyoenda kwa ajili ya check up ya mwisho ndio atajaza PO3. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sijapata majibu yote ya polisi kwamba wamefikia wapi.
Okay. Na umerudi hapa baada ya siku ngapi? Na katika kurudi kwako kuna kitu gani ambacho labda kimekuwa kama madhara ya kile ambacho kimetokea? Umetuambia ulipoteza pochi, tujua kama ilikuwa na fedha kiasi gani, simu ilikuwa ya thamani kiasi gani, lakini pia mwili wako tofauti na jicho, labda au jicho lenyewe limekugharimu kiasi gani?
Yeah. Ya pochi tu nikisema ukweli wa mama yake vitu hivi vya dhuluma vifai. Pochi ilikuwa na 30,000. Simu yangu ilikuwa na thamani ya shilingi 700,000. Ya, alafu umeniuliza nini?
Ile jicho labda gharama ya matibabu ile
Ya, gharama ya matibabu nimetumia mpaka sasa hivi imeenda kwenye 1,500,000 kama hivi.
ulikuwa na bima, sio?
Ah, nilikuwa sina bima. Milioni 2, sorry. Nilikuwa sina bima.
Okay.
Hiyo ni maana nimelipa ya kwangu mwenyewe. Ya.
Na labda yule dereva bajaji, unahisi kwa nini yeye hakupigwa? Labda uliposhuka kituo cha mwisho kuna mawasiliano yoyote aliyofanya na watu wote, au unaona
Mimi ninachofikiria, unajua sasa kitu ambacho sikujua. Mimi sikujua chochote. Unajua mtu hujui, lakini nafikiri kuna target kama hiyo kwamba wanaona kwamba mtu ukishamchukua mtu bajaji anakuwa na watu wao wale. Sasa nafikiri alifanya kitu kama, kwa sababu kwa nini afike mahali asimame? Ya, na yeye ndio maana.
kama alikuwa anawasubiri wale.
Maki alivyosimama tu kumuuliza ambapo hajanijibu tu jamaa washakuja. Yeah. Sasa hiyo mimi nayo imenipa shida. Na huyu bajaji alivyokuja hapa nyumbani ingekuwa sikuwa na mawazo, maana ningempa target huyo jamaa ndio angenisaidia. Lakini sasa mimi nilikuwa tayari niko vibaya sana. Nilikuwa natoka damu sana.
Na unahisi kwa nini walijeruhi hiyo sehemu ya kichwa na sehemu ya macho na sio sehemu nyingine?
Hapo mimi ndio sijui, mimi sijui, labda ndio tekniki zao sasa hivi, sijui, labda sijui. Sijui.
Na jicho lilipiga na kitu gani?
Sasa mimi sijui kwa sababu jicho sasa sijui ni spoku, sijui nini.
Ni kama walitoboa.
Kama toboa. Ya, ni mbaya kwa sababu yani sasa hivi tuseme tu mtaa sasa hivi watu loko mtu kuja nyumbani sasa hivi mtabidi uwahi sana, unakuwa na wasiwasi. Yaani hata ukitaka kama mtoto wako amechelewa, au unajua kumpigia simu. Umefika wapi? Sasa hivi tunawaambia hata wachukue bajaji ambao wanaoifahamu, nani pikipiki wanaozifahamu. Kwa sababu imeshakuwa ni balaa. Sasa mimi ukiangalia nimetoka mjini vizuri. Hakuja hapo na haribiwa. Sasa
Labda hadi sasa hivi ni hatua zipi ambazo wewe zimechukuliwa ambazo unaona zinaridhika katika zinaridhisha katika kutafuta haki yako hasa ya kupata vitu vyako, lakini pia walikutendea unyama huu kuona kwamba sheria inawashughulikia?
mimi nafikiri moja nilirizika nilivyoona askari wamenifuata Moshi. Mimi nikajua nitapata haki zangu kwa sababu kama ameweza kudrive kutoka Arusha mpaka Moshi. Mimi ilinipa matumaini. Sasa sijui mpaka sasa nifikia wapi. Yeah.
Na wao walikuja nyumbani hapa?
Hapa nyumbani ya walikuja tu ili wakaniambia bana ise siku fulani, waliambia siku fulani uje niwatumie email yangu na niwatumie niwape namba na email, lakini lishawapa mimi namba zangu lishawapa. Kwa hiyo
Na ukiona huu ukimya au una kipi cha kushauri katika huu ukimya kwamba kuna urahisi wa haya matendo kudhibitiwa hasa yanahusiana na wewe, kuna urahisi, unaona kuna ili tukio lako ni rahisi kuwapata wahalifu kwa namna ilivyotokea?
mpaka sasa hivi kuwapata wahalifu mpaka sasa hivi naona kama inachukua ngumu sana, kwa sababu sasa kama serikali yenyewe ndio wakishashindwa, mimi nitafanyaje sasa? Maana serikali ndio ya kila kitu.
Kwa nature ya tukio lako nahisi njia rahisi ya kuwapata ingekuwa ni nini?
Njia rahisi ni kwamba tu hivi simu wangepata simu tu, afi ndio ingekuwa solution. Yeah. Na kwa sababu nimeshaulizia simu yangu kidogo, huwezi kuuza spare zake kwa watu wa mtaani. Ila wakijiona. Kwa hiyo sasa
Sawa. Lakini katika wewe umekutana na hii dhahama, ni kwa namna gani sasa? Kwa sababu tumeona watu wamechukua hivyo vitu vyako, lakini pia inaonyesha haukuwa mgumu katika kuzuia hivyo vitu. Kwa nini walikujeruhi?
Na nilikuwa mgumu kwa sababu nilivyotoka kwenye bajaji pale, kati natoka hivi, walivyo ndio sababu nikawa nimekinga huku, ndo akanikata mkononi. Unaona? Ndio sababu ya ndo akanikata hapa mkononi. Sasa sijui alijua kwamba nitakuwa na ukorofi, ndo akaanza kunikata kichwani. Yeah. Na nchi ndio wa serikali. Serikali ndio inatulinda. Sasa yani wakitaka, yani mfano atakuja siku mbili wakitaka tu wanapata hata vitu vyangu vyote. Lakini sasa sijui ni vipi serikali sasa. Sasa kama mimi nilikuwa na macho yangu mawili, sasa hivi nabaki na jicho moja na watoto wananitegemea.
Unadhani uzembe uko wapi sasa kati ya jeshi la polisi?
Ufuatiliaji. Ufuatiliaji tu. So, wakitaka kufuatilia wanaweza kabisa. Mimi na hakika unajua serikali ndio kila kitu. Serikali wakitaka hata mtu ameenda wapi wanaweza kumchukua.
Kwa tafsiri hii tunaweza kusema nini? Unajua watu huenda hawajakutwa na hizi kazi, labda hawajafuatilia hivi visa. Je, Arusha ni salama kiwango cha watu kuona kwamba hakuna haja ya ulinzi na jeshi la polisi kuongeza nguvu ya ulinzi hata hasa nyakati za usiku, au Arusha bado ni sehemu hatarishi baadhi ya maeneo?
Arusha bana sasa hivi bado ni sehemu hatarishi, yani haijakaa, inatakiwa iweke nguvu kubwa sana kwa polisi. Yeah. Hasa hizi bajaji ambazo zinapaki tu, bajaji inaweza kaa labda ni Unlimited, kaja paki chini ya mti. Baadaye inafanya uhalifu inarudi Unlimited. Sasa kama ya kwangu sio ajabu, leo ilikuwa sio pale chini ya mti. Yeah. Kwa hiyo wanaleta bajaji pale, kwa sababu wameshakuwa wanajua kwamba huyu labda wanakusoma ramani, wanafanya vitu kama hivi, baadaye wanapotea wanaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo hizi bajaji pia ni kuangalia hizi bajaji kwamba inatakiwa ikae chini ya mti, ikae chini ya mti. Kama ni ya wapi? Sasa nashindwa kuelewa hapo.
Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas, nadhani umemsikia ndugu yangu, na jeshi la polisi bado lina kazi kubwa sana ya kufanya. Huenda hivi vitendo kwa sababu huwa haviripotiwi, hata wenyewe pia hawaelezi kama wamewahi kuwakamata hawa wahalifu, na kama wanawakamata na kuwapeleka kwenye vyombo vya sheria bila kutumia vyombo vya habari kutangaza, watu wanaona kama kuna kazi inakuwa haifanyiki hivi, kama wahalifu hawashughulikiwi Arusha. Kwa hiyo ibakie kuwa changamoto kwao pia kuonyesha kwa namna gani ambavyo matukio haya wanashughulikia na kuyadhibiti kama ambavyo katika mikoa mingine inaonyeshwa. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.